Na mtazamaji wa Kidani Stars, karibu katika Entertainment News leo, na ni za tanzia juu ya kifo cha mwigizaji mkongwe wa filamu Tanzania Mohamed Fungafunga maarufu Mzee Jengua. Amefariki dunia leo Jumanne Desemba 15 mwaka 2020 nyumbani kwa mtoto wake Mkuranga mkoani Pwani. Katibu wa chama cha waigizaji mkoa wa Dar es Salaam Doris Kente amesema mke wa msanii huyo amethibitisha kutokea kwa kifo hicho na chanzo cha kifo bado hakijatajwa. Baada ya taarifa hizo kuanza kuenea katika mitandao ya kijamii, mastaa mbalimbali wa filamu pamoja na Bongo Flava wameposti katika peji zao za Instagram kuonyesha kuguswa na msiba wa mzee Mohamed Fungafunga maarufu kama Jengua. Wa kwanza kabisa ni Batuli ambaye ni mwigizaji wa Bongo Movie. Kupitia katika peji yake ya Instagram aliposti picha ya mshumaa, alafu kwenye caption akaandika kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, baba yetu, mshauri wetu, rafiki yetu, Allah akusamee madhambi yako na akupe kauli thabiti mzee wetu. Poleni ndugu jamaa na marafiki, poleni sana wasanii, pigo lingine kwetu hili. Pumzika baba, salama baba yetu mzee Jengua, rafiki wa kila rika. Akaweka quotation ndani, atatuchekesha tukiwa kazini kama wewe. Aliandika hivyo Batuli ambaye ni mwigizaji wa Bongo Movie. Lakini pia Jacqueline Wolper kupitia katika peji yake ya Instagram ambayo inajulikana kama Wolper Stylish pia akaonyesha kuguswa na kifo cha mzee Jengua baada ya kuposti picha yake, alafu kwenye caption akaandika kwamba aise, Mungu awape nguvu wafiwa wote pamoja nasi wasanii, kila tukipanga kuonana hatujaonana mpaka umeondoka jamani. Aliandika hivyo Jacqueline Wolper. Gabo Zigamba pia katika peji yake ya Instagram aliposti picha ya mshumaa, alafu kwenye caption akaandika kwamba dunia ni misukosuko isotabilika na haina huruma, mbele yako nyuma yetu baba. Akaweka kwenye mabano Mohamed Fungafunga Jengua, akaweka hashtag balozi kasema, wakati sisi tunapanga kupanga mipango yetu na Mungu hupangilia kupanga utaratibu wake. Aliandika hivyo Gabo Zigamba katika peji yake ya Instagram. Msanii kutoka katika kundi la Kings Music maarufu kama Keituga naye pia akaonyesha kuguswa na msiba wa mzee Jengua baada ya kuposti picha yake pia, alafu kwenye caption akaandika kwamba poleni sana Bongo Movie na tasnia ya burudani kwa ujumla kwa kuondokewa na mzee wetu. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi, amin. Aliandika hivyo Keituga katika peji yake ya Instagram. Mtazamaji wa Kidani Stars, hizo ndio taarifa ambazo zinaendelea kuenea katika mitandao mbalimbali ya kijamii juu ya kifo cha mwigizaji mkongwe Mohamed Fungafunga maarufu kama Jengua. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Mtazamaji wa Kidani Stars, kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usisahau kutufuatilia katika social media zetu Instagram, Facebook na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama Kidani Stars.